Goma, mashariki mwa DRC, wanafunzi wakienda shuleni, wafanyabiashara wakiuza nguo, wanajeshi wa jeshi la serikali ya FARDC wakiwa kwenye doria ya miguu. Miaka nenda miaka rudi katika eneo hili la nchi, suala la ulinzi na usalama limekuwa vinywani mwa wengi ulimwenguni, kwani usalama ndio bidhaa adimu zaidi. Hali imekuwa tete zaidi kuanzia miaka 3 iliyopita. Maisha ya kila siku yanahusisha kuona wanajeshi wakipita wakifanya doria au wakiwa mitaani ili kulinda raia na mali zao. Kutoka Goma jijini na kupeleka mashambani.
Situpatie kufranka.
Wananchi ambao nao wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali kama vile kilimo ili wajipatie mazao ambayo mengine wangeweza kula na mengine kupeleka sokoni kwa ajili ya kuuza na kujipatia kipato, mara nyingi wamejikuta wakishindwa kabisa kufanya hivyo, kwani makundi yaliyojihami yanapoibuka tu na kuanza kushambulia vijiji, raia hunyanyua vile wanavyoweza kubeba na kuanza safari ya kusaka usalama. Haya ndiyo maisha ya wengi. Taswira kutoka angani inakupeleka katika kambi ya wakimbizi ya Bulengo iliyoko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Mji huu unapakana na mji wa Gisenyi ulioko nchini Rwanda. Video ya shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP inaonyesha kambi ya wakimbizi ya Bulengo. Hapa idadi ya watoto inaonekana kuwa kubwa, watoto wakileana wenyewe. Vibanda vilivyofunikwa na maturubai meupe na vichache ndio vimejengwa na mabati juu mpaka chini. Kwingineko, mkimbizi mmoja anajenga kibanda chake kwa kutumia vijiti na makaratasi ya nailoni. WFP inasema ndani ya kipindi cha miezi 2 pekee idadi ya wakimbizi katika eneo la Goma imeongezeka kwa takribani watu milioni 1. Mmoja wa wakimbizi wapya ni Lumo Msabia Furaha.
Kimbia vita, tulitoka Sake tukakimbia vita masasi ya bombe, nikakimbia na watoto sita. Nilifika hapa kwa sasa leo tuko njala na hatuyapokea na tunakosa ginzi ya kufanya.
Hali kama ya Lumo inawasibu wengi wanaofika hapa. Mmoja wao ni msichana Asifiwe Vumilia Shukuru ambaye anaonekana kukata tamaa kabisa, akiwa amembeba mtoto wake anayepimwa utapiamlo na kipimo kinaonyesha mtoto kwa kwenye alama nyekundu, ikimaanisha ya kwamba anahitaji msaada wa haraka ili kuokoa maisha yake. Na Shukuru, huku machozi akimlenga, anasema.
Inaniogopesha sana, haiwezi katala niogopesha juu inaniogopesha sana sana. Juu ya mawasiwasi tu, juu kuona mtoto kukua hivi, mtoto kukua hivi si ni malisho ya kidogo, juu mtoto kukua hivi. Jana waliniambia nimpeleke Kyeshero, sasa nikatetemeka. Sasa nilitetemeka nikaona ni sina maisha, mwezi moya ikekuya kose maisha nimekuwa bien, ninawezi shukuru Mungu. Juu hapa ninaenda kavunja hikuni hata ngapi, ninaachia huyu mtoto, huyu mtoto. Nakutana gisi walilala mnyumba na njo vile bangana.
Ama hakika baada ya kupumua kutoka kilio cha kuokoa maisha kutokana na vita, sasa ni kilio cha kusaka chakula. Mashirika ya Umoja Mataifa yanaendelea na utoaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hili. Hata hivyo, ufinyu wa fedha inamaanisha kuwa WFP inalazimika kuchagua nani apate chakula na nani akose, hususan katika eneo hili la mashariki ambako mahitaji ya kibinadamu yanazidi kuongezeka kila uchao. Msemaji wa WFP Shelly Thakral anasema wanahitaji dola milioni 548.5 ili waweze kushughulikia mahitaji ya DRC.
The conflict has not let up for 3 years.
Mzozo bado haujaisha kwa miaka 3. Watu wamelazimika kuzikimbia nyumba zao, ardhi zao, sio mara moja, sio mara mbili, lakini mara nyingi. Sisi kama shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani inabidi tuwepo ili kutoa msaada wa chakula, kutoa fedha ili kuhakikisha kwamba familia hizi hazikabiliwi na njaa. Akina mama hawa hawageuki nyuma na kuwaeleza watoto wao, sina chakula cha kulisha familia. Na pia tunapaswa kuendelea kuiambia jumuiya ya kimataifa wasikate tamaa na watu hawa, msiwapuuze watu hawa, msiruhusu hali hii kuvumiliwa.
And don't let this situation be tolerated.